I was in a vision and God showed me a clock.
Nilikuwa kwenye maono na Mungu akanionyesha saa
And that clock was very beautiful, decorated with gold shade.
ambayo ilikuwa imefunikwa na dhahabu,
And it was very amazing about when you see that clock.
na ilikuwa ni nzuri sana ukiona hiyo dhahabu.
And I decided to give attention to the clock
Na nikaamua kuitazama ile saa
and come close to it.
na nikaisogelea karibu,
And suddenly,
na mara
I discovered
nikagundua
that the clock was not working.
kwamba ile saa ilikuwa haifanyi kazi.
On the top of the clock,
Na juu ya ile saa
I saw the name of the nation,
nikaona jina la taifa Zimbabwe.
Zimbabwe. I've never thought about Zimbabwe before.
Nilikuwa sijawahi kuwaza Zimbabwe kabla, na hiyo ikanishtua sana.
And that really shocked me. But my question was,
Lakini swali langu lilikuwa ni hili:
how a beautiful, nice clock and is not working
inakuwaje saa nzuri kama hii haifanyi kazi
and still on the street?
na ipo mtaani?
And I come close to it,
Na nikaisogelea karibu,
and suddenly I saw a man coming
na ghafla nikamwona mtu anakuja akielekea ile saa akiwa na betri mbili,
toward the clock with two batteries. He changed the batteries
na akabadilisha zile betri kutoka kwenye zile saa
from the clock and replaced with the new batteries.
na akaweka betri mpya,
And suddenly the clock
na ghafla ile saa ikaanza kufanya kazi.
starting working. And showed the time was 37 past 7 a.m.
Na muda ulikuwa ni dakika 37, saa 1 na dakika 37.
37 past 7 a.m.
Ilikuwa ni saa 1 na dakika 37.
Yes. And I asked myself, what does it mean?
Na nikajiuliza mwenyewe hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
And the man who changed the batteries,
Na yule mtu aliyebadilisha zile betri
he started calculating the number,
akaanza kupiga mahesabu
divided them into single digit.
akizigawanya kwa tarakimu moja moja.
He started with 7
Akaanza na namba 7
plus the next number 3
na akajumlisha namba inayofuata 3
and plus 7 number.
na akajumlisha namba nyingine 7.
And then when just he put together 7 and 3,
Na ukijumlisha ile 7 na 3 akapata 10,
he got 10. And then again he plussed with 7 number again.
na akajumlisha tena na namba 7
And he divided the 10 into single digit.
na akagawanya ile 10 kwa tarakimu moja moja.
He took number 1 plus 0
Akachukua 1 akajumlisha na 0 akajumlisha na 7
plus 7. And the answer was 8.
na jibu likawa ni 8.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he told me that.
Na akaniambia kwamba
Started to explain about the clock first.
akaanza kwanza kunielezea kuhusiana na saa,
And he said the clock
na akasema kwamba ile saa
that you saw it was not working.
ambayo niliona ambayo haikuwa haifanyi kazi
It is the economy of Zimbabwe and the currency of Zimbabwe.
ilikuwa ni uchumi wa Zimbabwe, ilikuwa ni fedha ya Zimbabwe,
That the Zimbabwean economy and the currency died and it was not moving.
ya kwamba uchumi wa Zimbabwe na fedha ya Zimbabwe ilikuwa imekufa, ilikuwa haifanyi kazi.
And he told me that after replacing the batteries
Na akaniambia kwamba baada ya kubadilisha saa,
and the clock started moving,
kubadilisha betri na saa ikaanza kutembea,
it was the symbol of the currency of Zimbabwe starting moving.
ilikuwa ni ishara ya fedha ya Zimbabwe kufanya kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the word currency
Kwa sababu neno fedha
comes from the word currency.
imetoka na neno la kutembea,
That's why he showed me the clock.
na ndio maana akanionyesha saa.
And the meaning of the word currency,
Na maana neno kuwa kitu kwenye mwendo
meaning that movement
inamaanisha mwendo
or moving.
au kutembea.
And he told me the 8 number,
Na akaniambia zile namba 8,
the meaning of 8 number,
maana ya zile namba 8
it is a new beginning.
inamaanisha ni mwanzo mpya.
So now I would like to say to Zimbabwe,
Kwa sasa ningependa kuzungumza na Zimbabwe
as God told me to speak about that nation,
kama vile Mungu alivyoniambia kuzungumza na taifa la Zimbabwe
that your new beginning is now.
ya kwamba mwanzo wenu mpya umefika sasa,
And your currency is moving.
na fedha yenu inaanza kutembea
And your economy is booming.
na uchumi wenu unaanza kutembea, kwa sababu ninajua kwamba kanisa limeomba sana kuhusiana na hii hali, kuhusiana na uchumi.
Because I know the church prayed hard about the situation, about the economy. So God has answered your prayer.
Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yenu.
So I expected
Sasa ninatarajia hilo sasa, ya kwamba nchi yenu sasa na uchumi wenu unaanza kutembea.
that your country now and the economy is booming. And when God says yes, no one can oppose.
Na Mungu akisema ndio, hakuna mtu anaweza akazuia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give glory to God and clap your hand to God.
Hebu mpe Mungu utukufu na napiga makofi kwa ajili ya Mungu.
Let's thank God for Zimbabwe.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Zimbabwe.
Father, we thank you for Zimbabwe.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Zimbabwe.
And we know that you have heard the prayer of the saints in that country
Tunajua umesikia maombi ya watakatifu ambao katika nchi ya Zimbabwe na taifa zima.
and the nation. And now you have answered their prayer.
Na sasa umejibu maombi yao.
And now they are going to eat the fruit of their land.
Na sasa tutakweza kukula matunda ya maombi ya kazi yao.
Father, we thank you in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
And all people say amen.
Na watoto waseme amina.
Hallelujah.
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 Hallelujah.